Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Live Africa Media, lakini kumbuka siku leo niko na the exclusive interview kutoka kwa Rose Muhando pamoja na Braza hapa, watajitambulisha baadaye. Lakini kubwa kuliko ni kwamba Live Africa Media kipindi hichi cha msimu huu wa sikukuu kinakutangazia fursa mbalimbali ikiwemo fursa ya kutangaza biashara nasi katika kipindi hichi hapa cha msimu wa Christmas pamoja na mwaka mpya. Cha msingi wewe mpenzi mtazamaji wa Live Africa Media, tayari una biashara yako na unatamani kutangaza nasi, ni vyema ukatufuatilia sisi hapa kupitia page yetu ya Instagram kwa kuandika Live Africa Media. Dondosha komenti yako pamoja na namba yako na biashara ambayo unaifanya. Lakini pia katika uwanja wa YouTube channel pia tufuatilie, dondosha namba yako pamoja na hiyo fursa ambayo unatamani tukutangazie. Kumbuka hii hapa ni Live Africa Media na as I told you niko na the exclusive interview na Rose Muhando. Karibu sana.
Asante.
Wazima lakini.
Wazima.
Bro, mambo ni aje?
Yes, mambo ni safi.
Salama kabisa.
Salama namshukuru.
Kwanza wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Stewart Davison. Nijitambulishe kwa namna nyingine pia.
Ndio.
Naona kama vile umekata tamaa.
Yes.
Huzuni moyoni na umekosa furaha. Hata uliowategemea wamesha kukimbia. Futa machozi, acha kulia, usivunjike moyo, muda bado kidogo.
Yes.
Bwana Mungu atatenda kwenye maisha yako.
Asante sana bro, asante sana bro, una kipaji sana. Unajishughulisha katika mziki labda wa aina gani?
Mimi naimba mziki wa Injili, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Ndio.
Labda mbali na mziki wa Injili pia ni mziki gani ambao una uwezo wa kufanya pia?
Ni huo tu mziki wa Injili kwa sababu natambua nimeumbwa kwa ajili ya kusudi gani.
Ndio.
Nimeumbwa kwa ajili ya kumletea Mungu sifa na utukufu. Kwa hivyo acha nifanye kazi ya Mungu, brother.
Labda kwa nini uliamua kuingia kwenye tasnia ya muziki wa Injili wakati unatambua wewe ni kijana pia, na tukiangalia vijana wengi wanaotuzunguka sasa hivi ni vijana ambao wametuzunguka katika muziki fulani hivi wa aina yake, muziki wa Bongo Flava. Nikikuangalia wewe the way ulivyo unaweza pia ukafiksi kule, lakini imekuwaje mpaka wewe umeamua kujiingiza kwenye tasnia ya muziki wa Injili?
Ndio, kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba natambua kusudi la Mungu kuweza kuniumba na kusudi la Mungu kunileta duniani ni kwa ajili ya kumrudishia na kumletea Mungu sifa na utukufu. Kwa hivyo na ndio maana nimeimba mziki wa Injili ambao ni mziki ambao ni kwa ajili ya kumrudishia Mungu sifa na utukufu.
Ndio.
Hiyo ndio sababu kubwa.
Ulikutana vipi na Rose Muhando?
Kwa kweli haikuwa rahisi, na unaona saizi niko naye, lakini imechukua muda wa miaka kadhaa. Nilikuwa natamani, nimekuwa tangu niko mdogo namuona akiimba, napenda huduma yake, na nilikuwa natamani kwamba siku moja niweze hata kumuona, lakini baada pia kutambua kusudi la Mungu kwangu, nikawa natamani kwamba siku moja niweze kufanya naye kazi. Kwa hivyo ilinichukua muda mrefu mpaka saizi unaona niko naye, ilinigharimu kukutana na yeye tu ni gharama kubwa, sio gharama tu ya pesa, lakini wakati mwingine ilinilazimu kuweza kupiga magoti na kuomba kwa Mungu ili aweze kunikutanisha na mtu sahihi, kwa sababu hata Biblia inasema wako tunaweza kufika mahala fulani
Ndio.
pale ambapo tutakuwa tumekutanishwa na watu sahihi wa kuweza kutufikisha mahala fulani, au tunaita destiny helpers, watu ambao wanaweza kukufikisha katika hatima ya kwako.
Yes.
Kwa hivyo dada Rose Muhando ni mtu ambaye ni mtu sahihi kabisa ambaye unaona anaweza kunifikisha katika hatima fulani. Kwa hivyo sikukata tamaa, nilizidi kumuomba Mungu na hatimaye nikaweza kukutana naye. Vingine anaweza akazungumza hata yeye baadaye kwamba ilikuwaje.
Yes.
Ndio.
Labda mbali na muziki wa Rose Muhando anaoimba, ni vitu gani vingine ambavyo unavipenda nje ya muziki wake? Yuko vipi?
Kwa kipindi ambacho nimekuwa tangu nianze kumfuatilia na baadhi ya mambo ambao ameweza kupitia, naweza nikamuita ni simba jike, simba wa kike akiwa mawindoni, kwa sababu kuna changamoto mbalimbali ameweza kuzipitia, lakini hatimaye akaweza kusimama na kuweza kusonga mbele. Kama unavyomuona yuko fiti, yuko vizuri, anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo anajifunza vitu vingi kutoka kwake. Mbali na mziki wake ni mtu jasiri, kwa sababu anatambua Mungu alimleta kwa ajili ya kusudi gani. Kwa hivyo hata waimbaji wengi nafikiri nimesikia tu waimbaji wengi wakizungumza, si mimi tu, lakini mimi binafsi yangu naongea kilichopo moyoni mwangu, nimependa na nimefurahishwa Mungu kuweza kutukutanisha naye, japo imekuwa ni kwa kipindi kirefu nimesubiri bahati hii, na Mungu angeweza kumpa hii bahati mtu yoyote, angeweza kukutana na yeye, lakini kwa nini iwe mimi? Naona ni neema tu kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ni kwa sababu ameweza kuyashinda majaribu na hatimaye ameibuka na ushindi. Ni kitu ambacho kwa kweli kinanivutia sana kutoka kwake. Naamini hata na mimi ukiniambia ni kitu gani najifunza kutoka kwake, hicho ni miongoni mwao. Vipo vitu vingi, lakini hicho ni kikubwa zaidi. Mwimbaji pekee ambaye amepita katika majaribu, na yale majaribu si kwamba alikuwa anapitia yeye peke yake. Yale majaribu alikuwa anapitia kwa niaba pia ya watu wengine, kitu ambacho hujakijua, kwa niaba ya waimbaji wengine.
Yeah.
Na ina maana akapitia kwa niaba ya kwangu mimi, kwa niaba ya mwimbaji mwingine na mwingine na mwingine, na ndio maana tunajifunza kama yeye aliweza kupita pale, hivyo na sisi tunaweza kupita. Hata wale ambao wanasikiliza nyimbo zake, wanasikiliza nyimbo zake wanabarikiwa, naamini wanapata nguvu zaidi kwamba kama Rose Muhando aliweza kupita katika lile na akafanikiwa, kweli Mungu amejitwalia sifa na utukufu. Ndio kwa uchache.
Amina, amina sana mzee. Labda mpaka sasa hivi umefanya kazi ngapi sasa?
Nilizindua albamu yangu ya kwanza, nilizindua nikiwa chuo kikuu cha Dodoma pale nikiwa nasoma, lakini kwa sasa pia nina nyimbo nyingi,
Ndio.
nyingi nyingi sana, lakini bado sijazindua albamu ya pili. Kwa mpaka sasa hizi naweza nikasema nyimbo ambazo ziko tayari zipo nyimbo takriban kama 50.
Ndio.
Ndio.
Mziki wa sasa hivi wa Injili nazungumzia, sasa hivi ni mziki ambao hauendi mbali sana, umefichwa kwa namna moja ama nyingine. Hapa nikizungumzia labda enzi za kina Rose Muhando, ni nyimbo ambazo labda zilikuwa zikipendwa sana katika mziki ambao ulikuwa unachukua nafasi kubwa sana hapa Tanzania na East Africa nzima. Huu mziki wa Injili ulikuwa unagusa sana watu, lakini sasa hivi tunaona umefichwa kwa namna moja ama nyingine. Unahisi labda wanakwama wapi?
Kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kila mmoja alikuja duniani kwa kusudi maalum, na kila mmoja anatambua kusudi ambalo yeye aliletwa duniani.
Ndio.
Hawa kina Rose Muhando na waimbaji wengine wa nyimbo za Injili wa zamani walitambua kusudi lao ambalo limeweza kuwaleta duniani, na ndio maana wakamtumikia Mungu. Kwa hivyo siwezi nikamzungumzia mwingine kwamba kuna tatizo gani ama kuna shida gani, lakini ukitambua kusudi ambalo Mungu amekuleta kwalo, lazima utalitimiza na lazima utafanya kazi ya Mungu kwa ukamilifu kabisa, pasipo kuangalia pesa, pasipo kuangalia unaenda mahala gani. Kwa hiyo utakuwa tayari kupenya mahala popote.
Labda umejipanga vipi sasa na changamoto za muziki huu wa Injili?
Ndio, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba hakuna jambo lisilokuwa na changamoto, na tunatambua kusudi la Mungu ametuleta ili tuweze kumtumikia.
Ndio. Ndio.
Na hata mwanajeshi haangalii tu kwamba ni swala la kuvaa magwanda ama swala la kuvaa tu zile kombati zake ukamwona njiani ukapenda kwamba siku moja niwe mwanajeshi. Unapokuwa mwanajeshi lazima ujue kuna bunduki, kuna mabomu, kuna kifo, kuna ajali, kuna viko na kila kitu kipo humo ndani yake. Umeona? Kwa hivyo nimejipanga kukabiliana na changamoto hizo, lakini zaidi ya yote tunasema kwamba tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sasa tutarajie nini kwa mwaka huu 2019, 2020 na miaka mingine ambayo inaendelea?
Kwa kweli kutoka kwangu tutarajia mambo makubwa sana, yani ni mambo makubwa ambayo siwezi kueleza, ni mambo makubwa sana tutarajie katika mziki wangu, kwa sababu najua iko sababu ya Mungu kunileta duniani, na siku moja hiyo sababu ya Mungu kunileta duniani itadhihirika, kwa sababu yote tunafanya si kwa uwezo wetu, ni kwa nguvu zake, ndio, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo najua Ye mwenyewe kitu ambacho kinafanywa na Roho Mtakatifu siku zote sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tarajia mambo makubwa, kwa sababu Mungu ameweka kusudi na lazima hilo kusudi alionyeshe kwa watu wengine.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tarajia mambo makubwa, nyimbo nzuri, mziki mzuri ambao utagusa maisha ya watu, utaweza kumletea Mungu sifa na utukufu.
Asante sana bro.